Kwanza nimepata faraja sana kuja Ikulu. Nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza naye na kwanza kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo. Kwa hiyo nimefurahi, tumezungumza mambo mengi, tumekumbushana mambo mengi, tumeelewana vizuri. Nimempongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Moja kubwa ambalo hamlisemi sana ni la kujenga ajira. Katika kujenga reli ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, hapa anajenga ajira. Na kwenye nchi yote inayoendelea swala muhimu ni kujenga ajira. Stiegler's Gorge ni kujenga ajira na nyingine na nyingine za aina hiyo. Lazima kuwepo na kipaumbele cha kusemwa. Inafanywa lakini isemwe basi kwamba tunafanya creation of jobs, tunajenga ajira mpya kwa watu wetu, na lisimamiwe. La tatu ni la elimu, ni muhimu sana. Haiwezi kuacha elimu bila kuwa mstari wa mbele katika mambo yako unayofanya, na hilo nalo halisemewi vya kutosha. Linafanywa lakini inahitaji kusema vizuri zaidi, na kwa kumsaidia rais lielezwe vizuri zaidi. Wanasema wazungu, he has made my day, ameifanya siku yangu kuwa njema sana. Mazungumzo yake na ya kwangu na yeye yamekuwa ya faraja kubwa sana, yamenipa faraja kubwa. He has made my day.
Mzee wetu Mzee Lowassa ni mwanasiasa mzuri na kama mnavyofahamu ana historia nzuri katika nchi hii, na kikubwa sana ambacho nampongeza sana Mheshimiwa Lowassa, tofauti na wanasiasa wengi, wakati wa kampeni zote za urais Mheshimiwa Lowassa hakuwahi kutamka hata neno moja la kunitukana, hata la kutukana hakuwahi. Tafuteni mahali popote ambapo Lowassa alisimama na kutukana, ukiachia wale wapambe wake ambao najua wala hakuwatuma. Ati mzee uliwatuma?
Kuwatuma.
Wala hukuwatuma. Wale ndio walikuwa wanaropoka wanafanya nini, lakini mzee Lowassa amefanya siasa za ustaarabu, na ndio maana mimi nampongeza, namtakia mafanikio mema. Sisi na mimi kama kiongozi wake, kama rais.